Kwa ile pick up pale, yani washikaji wote yani wamesubiria yani usafiri ndio pick up tunaenda kuona na madogo leo wana perform. Ah, wale hawezi kitu, atakuwa bwana hawezi kitu. Mimi bwana hata siwaamini. Mpaka wana tujaribu. Basi tukaondoka zetu pale mpaka Kawe. Kufika Kawe ndio tukawa tuna discuss sana kazini yangu. Mbona tunaona watu wengi hapa? Hey, mbona alafu yule sio nani yule? Yule sio nani mama yangu jamani. Hey, wako sasa tukaanza kuwa nervous. Sasa pale tunafanyaje? Sasa ili tusiharibu, unajua lazima tujipangilie, yani tuimbe vizuri ili tusiweze kuharibu, tukiwa kwamba yani sio kwamba tunategemea kuwa labda mastaa au kuwa kujulikana au watu kupenda muziki nini. Yani tufanye kitu, yani tunakuwa excited, tunafurahi yani kufanya tu. Yani ile hali ya perform, yani unaona tu yes.
Ile spirit ya kujiamini.
Yani unaona tu raha tu perform. Basi tukapanda pale kwenye stage bwana. Ah, yeah. Watu walitupokea vizuri na watu walifurahi. Yani sasa tukaanza, yani tukawa busy, tunaitwa huku tunaitwa huku, yani pale pale Kawe. Yani mpaka kakaangu sasa akajifanya kama manager sasa, yani akaanza naye kwamba jamani, dogo zangu jamani. Kwa hiyo hawa ndio hivyo, mimi niliwaambia naimba. Kwa hiyo Kimara yote wakawa wanaambiana. Ikawa sasa tukawa sasa tunajulikana ni maana naimba, wana performing kwa watu ndio wakana tuchukua na kina Mark 2B, tukawa tuna perform somewhere, lakini baadaye baada ya muda kidogo tukawa sasa tuwezi, kwa sababu tulikuwa tunabanwa nyumbani, masomo yametubana na nini. Kwa hiyo tukapoteza kidogo. Nilikaa kwa shangazi yangu kama almost kama a year. Baada ya kumaliza form 6 ndio nikakutana na Kalapina. Yeah. Baada ya kukutana na kina Kalapina pale wakiwa wote, by the time group ilikuwa bado liko pamoja, yani liko very strong kwa sababu ni active, watu walikuwa wengi, wakina Chisondi, wakina Kimya, yani wote wakina Nasibu, yani watu walikuwa wengi, wakina Sumalago, wakina Gwalu. Actually tulikuwa kuna kazi mpaka wao kujua mimi najua kuimba, kwa sababu nilikuwa sio kwamba wananijua. Tumekutana tu ni tunaona nini na mimi tuna nini nini. Some of them ndo kama kina Maktubia alikuwa ananifahamu, Nasibu huyo ambaye alikuwa manager wa kikosi alikuwa ananifahamu, kwa sababu bwana Mau bwana, nasikia unajua sana kuimba, nimeambiwa na kompyuta bwana. Kwa hiyo siku tuko pale nikawa nimewazoea kwa sababu nilikuwa nasoma open. Kwa hiyo pale pale nani naambia sasa, wakiniita na niambia bwana Mau, kulikuwa kuna kazi ya TID na yani ile ilikuwa inaitwaje ile kule ilikuwa inaitwa wakina 120 wale. Wakina wale watu wa kule, wakina Kiba, wakina nani, sio Kiba, Alikiba, Kiba mwingine. Kwa walikuwa na kazi zao pale wanafanya King'oko. Kwa kulikuwa kuna kazi ya TID alifanya chorus, King'oko na Kikosi walifanya kazi moja. Kwa hiyo wakawa wamekuwa kama ni kazi ya baada ya kutoka kwa kuwa King'oko kwao na kulikuwa kama kuna distance fulani. Lakini sasa baadaye kwamba tuoneshe kwa watu kwamba hatuna distance, sisi ni watu, ni washikaji tunaishi. Kwa hiyo akafanya kazi, nyimbo inaitwa King'oko na Kikosi. Jina kidogo sina uhakika. Tuko pamoja ilikuwa. Kwa hiyo akafanya chorus TID. TID akafanya chorus, baadaye akaniita akasema hebu kuna sauti fulani tunaitaka hapa ya kike, hebu jaribu kufanya kitu hapa. Kwa nilivyofanya kile kitu wakashtuka. Yaani wewe ni rafiki yetu wa muda mrefu wa miaka zaidi ya 3. Yaani unakaa tu hapa. Hebu ingia tuingie studio. Kwa hiyo tukakutana na Dunga, Lufunyo, wote walikuwa tayari washakuwa rafiki zangu. Na Pina. Tukaenda studio. Lufunyo akasema bwana Mau, mimi baada ya kusikia ile kazi pale akasema Mau, mimi nataka mje studio. Kwa mara sasa ya kwanza nafanya kazi serious studio. Ndio nilikuwa mimi, Dunga, Lufunyo, Pina na kuna mtu anaitwa Fred Mzungu. Yeah, kwa hiyo tukafanya ile Umoja ni Nguvu. Yeah, kwa hiyo Pina alikuwa na idea na mimi nilikuwa na idea, kwa hiyo tukaunganisha pale, basi tukafanya Umoja ni Nguvu. Baadaye sasa tukawa tunaona hey, na watu wanafurahi, wananiita, wana nini, wanafanya, yani nikaona okay, basi ngoja nifanye muziki wangu ambao mimi hapa naufanya. Kwa hiyo akaniambia bana Mau, unajua wewe sasa hivi inabidi tukusign uwe first lady. Kwa hiyo kazi zote za kikosi au show yote ya kikosi au nini tunaona kuwa tuko under us. Na kwa sababu wale walinisaidia sana, kwa sababu walinipa, walifanya, walitengenezea awareness kwa watu, watu wakanijua sana. Kwa hiyo basi ikabidi nifanye nani, niwe first lady wa kikosi kwa muda mrefu, tukawa tuko kwenye group moja. Lakini Gwalu pia nilikuwa nafanya reggae. Kwa hiyo Gwalu akaniambia, Mau, wakati uko hapa fanya kazi zako za reggae ili usije ukapoteza what you love. Wakati huo usije ukapoteza crew yako ambayo inakupenda na wewe unaipenda. Kwa hiyo basi nikasema sawa. Napenda sana reggae. Yani nilianza kupenda, Kuna wimbo unaitwa nakumbuka kabisa mamangu alikuwa ni favorite song yake. Unaitwa Wildwood.
Maxi Priest.
Yes, Maxi Priest. Kwa hiyo ule wimbo nilikuwa naupenda kweli yani, nikiusikia yani da. Yani nikajikuta yani sasa kuja nisikize more and more and more about reggae, kuja nisikize more and more. Sasa naanza na kuhama kabisa, naingia kwenye roots, naingia kwenye, kwa hiyo nikajikuta niko deep kwenye reggae. Yeah. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisifanye kitu ambacho nakipenda na nakiweza, kwa sababu nikifanya nikiimba mtu anashtuka. Yeah.
Ya muziki ambayo
Of course napenda soul na jazz, nafanyaga pia.
Okay.
Inategemea na performance. Kwa mfano labda naweza nikaitwa kwenye labda kwenye show ya watu wanaohusikana na jazz, kwa mfano kama Relax Lounge tunafanyaga sana, nafanyaga sana jazz na soul kwa sababu ni aina ya muziki ambao watu wa pale wanataka nifanye.
Okay.
Yeah. Uzuri tu ni kwamba nilipata bahati ya kwa mara ya kwanza kuingia studio na watu ambao nimewazoea na wafahamu.
Uliingia na watu unaowafahamu, umewazoea.
Kwa hiyo pale
Na ile kuna kitu kimoja ile ya kujisikia mara ya kwanza.
yes, ili huwezi kuamini haikunipa shida sana kwa sababu nilikuwa excited, alafu watu ambao niko nao ni washikaji, kwa hiyo yani nilikuwa najiamini sana, nilijikuta nimejiamini yani.
Ilikuwa
Kwa hiyo nikasema bwana, sikuwa nao yani, ilinisaidia sana kwa sababu nilianza na washikaji.
ile ule uoga studio wote wakaondoka.
Sijui, I don't know anything. Mpaka nilikuwa naambiwa harmonize, sijui harmony, weka harmonies. Naambia harmonies ndo nini? Wanacheka mpaka sababu si washikaji, wananiambia harmonies ni sauti fulani nikiziweka sizijui kama ni harmonies, lakini nikiziweka wanaona mama yangu kama moja ni nguvu umesikia su yani zile harmonies kwa wana walikuwa wanashangaa kama mtu mwenye experience kweli, mama unapenda muziki kwa sababu nausikiza sana muziki. Kwa hiyo akiniambia harmonies naambia samahani, hard lips ndo nini? Wanacheka, naambia hard lips ni hivi na hivi na hivi. Ah, okay. Kwa the next song ambayo nilifanya studio mwenyewe nilikuwa na Calidro, ilikuwa inaitwa Africa. Ile nyimbo inaitwa Africa. Yaani sikuandika. Sikuandika kabisa. Nimwambia tu nataka nifanye nyimbo bila kuandika. Kwa hiyo nikaivaa, yani I feel, you know, I felt what I was doing. Sasa nikasema sasa hapa nataka niivae nyimbo niimbe kwa hisia, sio niandike nianze. I say yani ni one of my favorite songs. Yani wengi na yani wengi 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 wengi. Nampenda ABMP, nampenda Dunga sana naye, nampenda Makochali. Wengi Mungu wangu, Kalidro sana. Yani ndio maana nimesema hiko kitu, yani kama ni kwamba watakiwa kujisahau, kwamba lazima ukumbuke kwamba kuna maisha baada ya mziki. Ndio maana kuna wasanii wengine wanasoma, mtu anasoma anafanya kazi na anaimba. Umenielewa? Kuna mwingine anafanya biashara huku anaimba. Umenielewa? Kuna mwingine yani wakisha tu kwamba wawe na makazi ya kudumu, wakisha kwamba na makazi ya kudumu, wanajipanga kabla ya kufikia sehemu ambayo sasa hawawezi kufanya chochote. Umenielewa?